Hapa ni UhondoTV, mimi naitwa Aidan Jeremia. Lengo langu ni kuweza kuletea taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zinapatikana ndani ya UhondoTV. Taarifa kwa vyombo vya habari. Kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi ya bodi ya ligi kuu Tanzania TPLB katika kikao chake cha Machi 4, 2026 ilipitia mwenendo wa matukio mbalimbali ya ligi kuu na kufanya maamuzi yafuatayo. Ligi kuu ya NBC, mechi namba 133 Dodoma Jiji dhidi ya TRA United Football Club. Klabu ya TRA United ya mkoani Tabora imepewa onyo kali kwa kosa la kikosi chake kuchelewa katika kwenye uwanja wa Jamhuri Dodoma kuelekea mchezo tajwa hapo juu. TRA iliwasili uwanjani hapo saa 11:41 jioni baada ya saa 11:30 jioni kama ilivyoainishwa kwenye kanuni ya 17 kifungu cha 15 ya ligi kuu kuhusu taratibu za mchezo. Adhabu hii ni kwa mujibu wa kanuni ya 1762 ya ligi kuu kuhusu taratibu za mchezo. Klabu ya Dodoma Jiji ya mkoani Dodoma imetozwa faini ya shilingi milioni 5 kwa kosa la meneja wa timu hiyo kutovaa sare za timu kama maofisa wengine wa mchezo kwa mujibu wa kanuni ya 17(8) ya ligi kuu kuhusu taratibu za mchezo. Adhabu hii ni kwa mujibu wa kanuni ya 1762 ya ligi kuu Tanzania taratibu za michezo. Wachezaji Andy Ruboka Biko kwa Dodoma Jiji, Mwisini Malima Makame na Mzamiru Yasini Saidi wa TRA United wametozwa faini ya shilingi 500,000 kila mmoja kwa kosa la kuchelewa kwa makusudi kuingia uwanjani kwa kile kilichoonekana na kuweka kukwepana mikono na waamuzi na wachezaji wa timu pinzani katika mchezo tajwa hapo juu. Aidha, hii ni kwa mujibu wa kanuni ya 41(5) ya ligi kuu kuhusu udhibiti wa wachezaji. Klabu ya TRA imetozwa faini ya shilingi milioni 5 kwa kosa la kushindwa kuwasilisha orodha ya viongozi wa benchi la ufundi waliopangwa kutumikia katika mchezo tajwa hapo juu. Kosa hili limeainishwa kwenye kanuni ya 17(6) ya ligi kuu kuhusu taratibu za mchezo na adhabu ni kwa mujibu wa kanuni ya 1762 ya ligi kuu kuhusu taratibu za mchezo. Mechi namba 080 Namungo Football Club na Young Africans Sports Club. Mwamuzi wakati wa mchezo tajwa hapo juu Abdara Mwenye Mkuu kutoka Singida ameshushwa daraja la uamuzi kwa makosa ya kujirudia ya kushindwa kutafasiri vyema sheria za mchezo wa mpira miguu na kushindwa kuchukua hatua kwa vitendo vya ukiukaji wa sheria za mpira. Pamoja na matukio mengine, mwamuzi huyo alishindwa kutafasiri sheria katika tukio la mchezaji Abdulkarim Kiswanya wa Namungo kuvutwa jezi na mchezaji Musa Damaro wa Young Africans Sports Club ndani ya eneo la penalti. Mechi namba 054 Young Africans Sports Club na Simba Sports Club, mchezo ambao ulitamatika kwa Yanga na Simba kutoshana nguvu ya suluhu 0-0. Klabu ya Simba imetozwa faini ya shilingi milioni 5 kwa kosa la kuingia kwenye uwanja wa Amani Zanzibar kupitia mlango usio rasmi kuelekea mchezo tajwa hapo juu Machi Mosi 2026 kinyume cha matakwa ya kanuni ya 1721 ya ligi kuu kuhusu taratibu za mchezo. Adhabu hii ni kwa mujibu wa kanuni ya 1762 ya ligi kuu kuhusu taratibu za mchezo. Klabu ya Simba imetozwa faini ya shilingi milioni 5 kwa kosa la kukataa kutumia chumba rasmi kwa kuvalia kwenye uwanja wa Amani, ambapo alitumia chumba cha kufanyia mikutano ya wanahabari kwa shughuli hiyo kabla ya kuanza mchezo, kinyume na matakwa ya kanuni ya 1720 ya ligi kuu kuhusu taratibu za mchezo. Adhabu hii ni kwa mujibu wa kanuni ya 1762 ya ligi kuu kuhusu taratibu za mchezo. Klabu ya Young Africans Sports Club na Simba zimetozwa faini ya shilingi milioni 5 kila mmoja kwa kosa la walinzi wake kugombana na kutoleana lugha ya matusi, jambo lililozua taharuki na kuchafua taswira ya mchezo wakati wa klabu ya Simba ikiwasili uwanjani hapo. Adhabu hii ni kwa mujibu wa kanuni ya 47(1) ya ligi kuu kuhusu udhibiti wa klabu. Klabu ya Simba italazimika kulipa gharama za matengenezo mlango wa kuingilia chumba cha kufanya mikutano ya wanahabari ambao walinzi wake waliuvunja ili kulazimisha timu hiyo kuingia na kutumia chumba hicho. Mchezaji David Kameta wa klabu ya Simba ametozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kuonekana akimwaga kumiminikia uwanjani wakati wa timu hiyo ilipozuru uwanjani dakika chache baada ya kuwasili kwenye uwanja wa Amani, kitendo kilichotafasiriwa kama imani za kishirikina. Adhabu hii ni kwa mujibu wa kanuni ya 41(5)(5.5 ya ligi kuu kuhusu udhibiti wa wachezaji. Mwamuzi msaidizi namba moja wa mchezo tajwa hapo juu Kasim Mpanga kutoka Dar es Salaam amefungiwa miezi 6 kwa kosa la kushindwa kutafasiri vyema sheria za mpira wa miguu, ambapo katika dakika ya 70 ya mchezo alikataa bao halali la klabu ya Simba kwa kile kilichoonyeshwa kwamba kilikuwa ni kosa la kuotea kabla ya kufunga bao hilo.
Hata hivyo, taarifa ya wataalamu wa kutafasiri sheria za mpira wa miguu baada ya kufanyia tathmini video ya tukio hilo imebainisha kwamba hakuwa na kosa lolote kabla ya kufungwa kwa bao hilo. Adhabu ni kwa mujibu wa kanuni ya 42.1.8 ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti wa waamuzi. Mwamuzi msaidizi namba 2 wa mchezo tajwa hapo juu Amdani Saidi kutoka Mtwara amefungiwa miezi 3 kwa kosa la kushindwa kutafasiri vyema sheria za mpira wa miguu, ambapo katika dakika 61 ya mchezo aliashiria kuwa mchezaji Prince Dube wa klabu ya Yanga Africans alikuwa katika eneo la kuotea, hivyo kusimamisha shambulizi ambalo katika klabu ya Yanga ilikuwa inafanya langoni mwa Simba. Hata hivyo, taarifa ya wataalamu wa kutafasiri sheria za mpira wa miguu baada ya kufanyia tathmini video ya tukio hilo imebainisha kwamba mchezaji huyo hakuwa katika eneo la kuotea wakati mpira huo unapigwa kuelekea kwake. Adhabu hii ni kwa mujibu wa kanuni ya 42.1.8 ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti wa waamuzi.